Maji, mpenzi msikilizaji ambaye unasikiliza audio hii. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka hapa Gospel. Sasa siku ya leo ningependa kuchukua dakika hizi chache kwa ajili ya kuwa inspire wale wote ambao wana ndoto ya kufika mahali kwa kutumia talenti zao. Inawezekana una karama fulani unataka kwenda mbele. Inawezekana una karama fulani, labda unataka kwenda mahali fulani, kwenda mbele zaidi, lakini imeshindikana. Sasa ningependa kutumia maandiko hapa uone ni wapi mahali ambapo unakwama au ni wapi ambapo unatakiwa ufanye ili uweze kwenda mbele zaidi. Ukifungua kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, nitafupisha hii habari. Utaona kwamba mfalme Nimrodi na jamii yake au na watu wake au na wananchi wake waliona eneo fulani, wakaenda wakaweka makazi pale, wakajenga mnara. Sasa lengo la wao kujenga mnara pale ilikuwa ni ili wasisambae, ili wasitawanyike ulimwenguni pote, ili wasitawanyike mahali tofauti tofauti. Ni kwamba ile jamii ya Nimrodi ikae pale, ikae ile sehemu moja. Sasa lakini mpango wa Mungu hapo mwanzo ulikuwa ni kwamba mwanadamu aende huku na kule, atawanyike huku na kule, asambae huku na kule, ili aijaze nchi au aenee huku na kule katika dunia yote. Sasa Mungu ndipo alishuka akauharibu ule mnara, akaharibu kusudi lao. Hata nataka nikwambie au nizungumze na wewe ambaye una ndoto fulani. Inawezekana wewe una ndoto ya kuwa daktari, au inawezekana wewe ni daktari tayari. Inawezekana wewe ni mchezaji mpira, inawezekana ni mwimbaji, inawezekana ni una karama yoyote ile. Inawezekana hata ni mhubiri, una karama yoyote ile. Nazungumzia kila mtu ana karama, kila mtu ana kipaji, kila mtu anacho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sasa inawezekana kabisa unataka ufike mahali, lazima uepuke hili jambo. Epuka kujifungia kwenye ulimwengu wako peke yako. Epuka kujifungia kwenye dunia yako mwenyewe. Ukiangalia hawa huyu Nimrod na jamii yake, ni kwamba walikuwa wanajenga mnara ili wakae wenyewe, wajifungie wenyewe, wasisambae huku na kule. Sasa wewe una karama fulani, lazima utawanyike, lazima usambae huku na kule, lazima uende huku na kule, uangalie wenzako wanafanya nini. Angalia wenzako wanafanya nini. Kama wewe ni mwimbaji, angalia waimbaji wenzako ambao wako juu yako, ni nini wanafanya, wamepita wapi, ni vitu gani ambavyo wamekutana navyo. Hebu usikae peke yako kwamba ni mimi nitatoka mimi kama mimi au nitaenda mwenyewe. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Sasa kama ukikaa mwenyewe, inawezekana Mungu anataka kukuvusha mahali kwa kutumia mtu. Sasa wewe ukijifungia kwenye dunia yako peke yako, ukawa mwenyewe wewe kama wewe, unategemea yule mtu ambaye Mungu anataka amtumie ili kukuvusha wewe, utamfikia saa ngapi wakati wewe umejifungia mwenyewe? Hautaki kuangalia wenzako wanafanya nini, hutaki kusikiliza wenzako wanafanya kitu gani wenye karama kama ya kwako au wenye kitu kama cha kwako. Hutaki kusikiliza wenzako wanafanya nini, hutaki kuona wenzako wanafanya nini, unataka uwe wewe kama wewe. Nataka nikwambie kwamba huwezi ukafanikiwa au huwezi ukafika mahali popote pale kwa kujifungia peke yako kwenye dunia ya kwako mwenyewe. Lazima ufungue mipaka yako ili ufanikiwe kwenye karama yako au ili ufanikiwe kwenye ndoto yako. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, hebu usikae wewe kama wewe kwenye dunia yako peke yako. Kuna dunia ya, naweza nikasema kuna ulimwengu wa wafanyabiashara. Angalia wafanyabiashara wakubwa wamefanya nini, wenye biashara kama ya kwako ni nini wanafanya, ambao wamekuzidi mahali fulani, wamekuzidi mbali. Angalia ni kitu gani wamefanya na ni nini wanaendelea kufanya.
Hapo ndipo utaendelea kupata idea tofauti tofauti, lakini ukijifungia kwenye mnara wako peke yako, nataka nikwambie kwamba huo ni mpango ambao Mungu mwenyewe hakubaliani nao, na ndio maana alishuka kuweza kuharibu ule mnara ambao walikuwa wakiujenga akina mfalme Nimrod. Nataka nikwambie kwamba kama una ndoto ya kufika mahali, kama una ndoto ya kufika mahali, au kama una ndoto ndani yako unataka ufike mahali, hebu fungua mipaka. Fungua mipaka. Usijifungie mwenyewe kwenye chumba chako peke yako. Fungua mipaka, tazama waliokutangulia ni nini wanafanya, au ambao wanafanya kitu kama cha kwako, au ambao wanafanya kitu kama unachofanya wewe. Nataka nikwambie kwamba wapo ambao wamefika level za juu, wanafanya kitu ambacho inawezekana wewe unaanza leo. Inawezekana una mwaka, lakini wapo wenye miaka 20 tayari walishafanikiwa kwenye hilo jambo ambalo wewe unalianza, wewe unaanza leo. Watazame nini wamefanya, watazame wamefanya vipi mpaka wakafika mahali hapo walipo. Hebu zungumza nao, kaa chini, zungumza nao. Najua wengine wanaweza kukudharau, wanaweza kukukejeli, lakini hebu kaa chini, vumilia, zungumza nao. Wewe ndio unajua ni nini unatafuta, wewe ndio unajua ni nini unatafuta. Inawezekana hao ndio Mungu anawatumia ili kukuvusha wewe kwenda mahali fulani. Na ndio maana ninakuambia epuka kujifungia kwenye dunia yako peke yako. Fungua mipaka, tawanyika. Fungua mipaka, enea huku na kule, ndipo utakapofanikisha ndoto yako, ndipo utakapofika mahali fulani. Naitwa Mtumishi Jovin, asante sana. Endelea kufuatana nami katika audio nyingine nzuri kama hizi, na Mungu akubariki sana. Ondoka na hii alama kwamba epuka kujifungia kwenye dunia yako mwenyewe. Kama unataka kufanikiwa, epuka hili sana. Asante sana na Mungu akubariki. Amen.
Lion of Judah.